Hii ni PPTV Habari.
Katika mpango kazi wetu kwa ujumla ambao upo kikatiba, tuna jambo letu ambalo linaelekea kufanyika katika mkoa wa Mwanza. Itakuwa ni tarehe 13 mwezi wa 12 2023. Na jambo lenyewe ni maadhimisho ya miaka 30 ya chama cha walimu. Ukirejea kwamba chama chetu cha walimu CWT kimeanzishwa mwaka 1993 ambako mpaka sasa kinakamilisha miaka 30. Chama hiki kimefanya mambo makubwa tangu kilipoanzishwa tulipo mpaka sasa, na nini malengo yetu tunayotarajia kuyafanya. Malengo yetu makubwa ya kukutana na walimu mkoani Mwanza ni katika kujadili mambo yetu yanayotuhusu sisi walimu, mafanikio yetu, changamoto zetu na utatuzi wa changamoto zetu kwa ujumla. Ni rai yangu kwamba tungelipenda walimu wote wa kanda ya Ziwa, hususan walimu wa wilaya ya Bariadi, mkoa wa Simiyu, waweze kushiriki tukio kubwa na la kihistoria linaloenda kufanyika katika mkoa wa Mwanza. Viongozi wetu wa chama cha walimu makao makuu, nikianza na kutoa salamu za kipekee kwa rais wa chama cha walimu, sekretarieti yote na viongozi wengine waandamizi wa ngazi za juu, tutakuwa nao hapo Mwanza na tuna hamu sana ya kukutana nao siku hiyo katika zoezi letu kwa ujumla. Lakini kabla sijaenda mbali zaidi, kuwezekana kwa kufanyika tukio hili kunatokana na mahusiano mazuri ya chama cha walimu pamoja na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya kiongozi na jemedali wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Hakika ni mama mchapakazi. Kwa kipekee kabisa nichukue nafasi hii kumpongeza rais wetu mpendwa Mama Samia kwa yale aliyoyafanya kwa walimu. Tumeona ni majuzi tu walimu wamepandishwa madaraja. Wamepandishwa madaraja, wamelipwa malimbikizo yao, lakini vile vile amefungua mipaka ya walimu kuweza kupata maeneo mazuri ya kufanyia kazi. Mbali na hapo, miundombinu mashuleni imeboreshwa. Ni kwa mara ya kwanza tunaona milioni zaidi ya 500 zinakwenda kuwekeza katika miundombinu ya kielimu. Haya ni mafanikio makubwa yanayotokana na serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya jemedali Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.